Kama nilivyokwisha kukwambia, wageni wanazidi kutiririka, lakini pia washiriki katika hafla ya uzinduzi wa chaneli mpya ya Chemba TV Online. Hapa niko na moja kati ya wadau ambao wameweza kushiriki katika uzinduzi huu. Mama, habari za muda huu?
Habari za muda huu ni nzuri.
Bana, unaweza kujitambulisha jina lako, lakini pia wadhifa wako na namna ambavyo umeweza kushiriki ama namna unavyoona maandalizi haya na hafla hii katika ukumbi huu wa VETA.
Basi mimi kwa majina yangu naitwa Happiness Bwire Nyamaka, ni kaimu mkuu VETA Chemba. Tumefurahi sana kwa ajili ya hafla hii. Kwa kweli tasnia hii ya habari ikiendelea kukua katika wilaya yetu ya Chemba, tunajua chuo pia kitaendelea kutangazika na mafunzo yatakuwa yanaenda vizuri kwa sababu tutapata wadau wengi kwa wingi. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa tukio hili, ni kubwa sana na tuendelee kuliweka vizuri.
Bana, tunashukuru sana, lakini pia kikubwa ambacho tunataka kujua, taasisi mbalimbali za kielimu lakini pia vyuo vikuu vya kati na vyote ambavyo vinashiriki katika utoaji elimu hasa kwenye sekta ya elimu vimekuwa mstari wa mbele kusapoti hizi sekta zingine za kiburudani. Unadhani nini siri ama nini maana ama kwa nini mmekuwa mkiwa mstari wa mbele kusupport media pamoja na tasnia ya habari, burudani na vitu kama hivyo?
Kwa kweli mafunzo, swala hili la mafunzo linakuwa supported sana na tasnia ya habari kwa sababu ndio sehemu ambayo tunaweza tukajitangaza kwa kujua fani mbalimbali na mafunzo mbalimbali ambayo itawezesha wadau wetu waweze kutujua na kuja kujiunga. Kwa hiyo hii ni tasnia ambayo ni muhimu sana kwenye idara yetu ya mafunzo.
Tunashukuru sana, karibu sana. Unaweza kuenjoy. Karibu sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, huyu ni moja kati ya watu ambao wameweza kufika katika hafla hii ya uzinduzi, ambaye pia ni kaimu mkuu wa chuo cha VETA wilayani Chemba. Mengi amezungumza, lakini pia wengi wanazidi kutiririka. Tutazidi kusogezea namna ama idadi ya watu wanaozidi kushiriki katika hafla hii. Mimi naitwa Abri, Chemba TV, sisi na wewe. Karibu.